Nashukuru kama vile ambavyo Mheshimiwa Tundu Lissu amesema mwenyewe kwenye mkutano wake na waandishi wa habari kwamba swala la mawasiliano ya mtu binafsi ni faragha, na mawasiliano pamoja na faragha kimsingi ni mambo ambayo yanalindwa na Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sikumbuki ni ibara ya ngapi kati ya ibara ya 16 au 19, sikumbuki vizuri, lakini ni sahihi kwamba mambo hayo yapo kikatiba na yanapata ulinzi wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hivyo kama alivyozungumza mwenyewe, kitendo cha Tigo kutoa taarifa zake binafsi kwa serikali kinyume na ridhaa yake ilikuwa ni makosa kwa mujibu wa katiba yetu.
Kwa wananchi ambao wanatusikiliza kwa hivi sasa, pengine taarifa zako pindi ambapo zinatolewa kwa namna moja ama nyingine na shirika lolote lile, inaweza likawa ni shirika la mawasiliano ama shirika mengine, sheria inaelekeza ni hatua gani ambazo unatakiwa kuweza kufanya?
Sheria imezungumza kwa ujumla tu kwamba kila mtu anayo haki ya faragha. Sasa namna ambayo hiyo faragha inaweza ikaingiliwa inabidi iwe ni kupitia mahakama, lakini bila utaratibu wa kimahakama huwezi kwenda kuingilia faragha ya mtu. Mtu yuko chumbani kwake na mpenzi wake au yuko yeye mwenyewe, mtu ana mawasiliano yake, huwezi kuyaingilia. Ndio katiba imesema hivyo. Sasa ukitaka kuyaingilia, labda uende ukaieleze mahakama na utoe na sababu kwa nini unataka kumuingilia huyo mtu kwenye faragha yake, na kama mahakama ikiridhika sababu unazozitoa na kama zipo kisheria hizo sababu, basi unaweza ukamuingilia. Lakini kinyume na hapo, ukimuingilia unakuwa umevunja katiba, unakuwa umevunja sheria.
Ni matendo gani ambayo yanaweza yakawa yanaambatana na kuingilia faragha ya mtu? Kwa sababu kwa hivi sasa kutokana na kupanuka kwa njia za mawasiliano, pengine katika shughuli zetu za kila siku, kuna makosa ambayo watumiaji wa mitandao ama njia za mawasiliano wamekuwa wanafanya makosa hayo pasipo wao kutambua.
Ni kama kudukua taarifa za mtu, kudukua, kufuatilia nyendo zake na kuzirekodi na baadaye kwenda kuzitoa kwa mtu mwingine. Huko ndo kuingilia mawasiliano na faragha ya mtu. Ili usiingilie faragha ya mtu, huwezi kwenda kurekodi. Kwa mfano, kama mimi na wewe hapa tunazungumza, ni wazi kama umeniambia ni mwandishi wa habari na unataka haya tunayoyazungumza uweze kuyatumia kuhabarisha umma, na mimi nimekubali, ndio maana nakupa ushirikiano. Kwa hiyo ukirekodi sauti yangu alafu ukaipeleka kwa watu wengine au kwenye redio na watu wakaisikia, hiyo inakuwa sio kuniingilia kwa sababu tumekubaliana. Lakini ukirekodi mazungumzo yetu alafu ukayapeleka nje wakati hakuniambia kwamba unayarekodi kwa minajili pengine ya kuwafahamisha umma au kuhabarisha umma, utakuwa umeniingilia kwenye mawasiliano.
Makosa ya namna hii pengine yanaweza yakawa na athari kiasi gani, na pengine viwango vyake vya adhabu vinaweza vikawaje?
Kama yanafanywa kwa mfano na taasisi inayoshughulika na utoaji pengine au usimamizi wa mawasiliano, hiyo kampuni inaweza ikafungiwa, lakini pia inaweza ikalipishwa faini kwa namna ambavyo imesababisha athari kwa muhusika aliyeingiliwa kwenye mawasiliano yake.
Ndugu wakili, pengine sasa pamoja na haya ambayo yanaendelea ya Mheshimiwa Tundu Lissu, nini wito wako kwa ujumla kwa jamii pindi ambapo matatizo kama haya yanajitokeza, lakini na wenyewe pindi ambapo wanatumia mitandao hiyo, mambo ambayo wanatakiwa kuyaepuka?
Nchi yetu inaongozwa kwa mujibu wa katiba na kwa mujibu wa sheria. Wito wangu ni watu wote wanapaswa kuheshimu matakwa na masharti ya katiba ambayo yanataka watu wote wawe na haki ya kulindwa kwenye masuala yao ya faragha ikiwemo mawasiliano. Sasa ninaposema watu wote ni pamoja na serikali, makampuni na watu binafsi. Taasisi wanatakiwa waheshimu katiba inasema nini kwenye masuala ya kuingilia mawasiliano ya watu ama kuingilia faragha za watu.